Na mambo vipi? Yeah, it's another day au sio, ambao tumekutana tena na kwa ajili ya lengo moja tu, kupiga stori na washikaji ambao wapo wapi? Wapo kiwanjani. Kama kawaida, leo nipo ndani ya jiji la Johannesburg, bado sijatoka mwanangu mpaka nitakapokuambia sasa hivi naenda sehemu nyingine. Na niko pande za Hillbrow hapa. Hapa nilipo mita 200 toka hapa, leo kapigwa mtu bunduki juu hapo na polisi washafunga funga sana hapa. Kuna washikaji wa Tanzania ambao walilishuhudia tukio na watakwenda kutuambia nini ambacho kimetokea, lakini kabla ya kufika huko lazima wao watuambie kwanza, je, waliingiaje kiwanjani, au sio? So nataka nikwambie jambo moja mwanangu. Mimi kazi yangu ni kupiga stori na washikaji na kukuletea habari zile ambazo zipo kiwanjani. Mambo mengine mimi hayanihusu sana ise. Kuna mchizi mmoja sitaweza kumtaja jina, ni mambo ambayo nakutana nayo sana. Ananiambia hapa, alinitumia message mwezi wa kwanza akisema, oya kaka Roman, mambo vipi? E bwana, tumekwama kaka, wadogo zako tuko Malawi, dosho limetuishia, tulikuwa tunaomba msaada wako kaka. Mpaka wa Malawi na Mozambiki, tulikuwa tunahitaji msaada wako kaka, hatujalala tangu jana na wala kula asubuhi mpaka muda huu, au sio bwana? So hii message alinitumia ilikuwa inakaribia jioni. So jiulize, kuna washikaji wangapi wa kibongo ambao wako mipakani wamekuja na wanakuja bila fund? Ndio maana tunakwambia kila siku ukiwa unakuja basi jiandae angalau wewe na hela mwanangu ikufikishe kiwanjani. Mimi sitaweza kumsaidia kila mtu hapa kiwanjani, au sio bwana? Niite Roman Emmanuel Mgombele ama balozi wa wasafiri duniani, na unaangalia kutoka ughaibuni. Twende tukamsikilize brother na nini leo kikubwa tupo nacho, au sio bwana?
Kutoka Ughaibuni.
Kama nilivyokuambia mwanangu, niko pande zangu za Hillbrow na mchizi hapa. Huyu mchizi bwana ana relate na story moja ambayo tulifikaga nyuma huko, lakini utakwenda kuisikia ni story gani ambayo jamaa anahusika nayo kwa namna moja ama nyingine. Unaambiwa sio kila mtu mbaya kiwanjani, wengine wana mioyo yao fresh kabisa na maisha yakaendelea, lakini sijakwambia kwamba kila mtu akamtafuta, au sio? Inakuwaje mwanangu?
Poa, niambie.
Kama kawa
Namshukuru Mungu, yakwaje?
hapa burudani kabisa. Huku vipi kwenu, maisha yanasemaje pande zenu hizi?
Da, huku pande fresh, tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda poa. Umeona bwana, na kwa majina naitwa Karimu Wesu. Sema watu wamezoea kuniita K.U wa Moro.
Okay.
Ya, natokea Morogoro, sehemu moja inaitwa Mkuyuni, sema nimekulia Morogoro mjini Mwembe Songo.
Okay.
Ya.
Bwana umejitosheleza kabisa bwana K.U Karim, au sio bwana? Tuko zetu Afrika ya Kusini sasa hivi, mwaka wangapi huo?
Nimeingia Afrika Kusini 2007 mwezi wa 12. Ya, kwa miaka kama kadhaa nipo hapa.
Bwana 2007 mpaka sasa hivi ni miaka kama 10 na kitu hivi, au sio bwana? So tuanzie wapi? Tuanzie Bongo, au sio bwana? Tuanzie Bongo, tunaanzia Morogoro, Dar es Salaam, au mji gani?
Morogoro.
Morogoro.
Yes.
Kwa omboi wa Morogoro, huyu omboi wangu ujue, mimi Mahenge Morogoro, yeye Mkuyuni Morogoro, au sio? Mimi Mpogolo, wewe?
Mimi Mluguru.
Ndio maana mfupi. Bwana Karimwe, sikia mwanangu, tuko kwenye serious note kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kuambia washikaji, ndugu zetu, familia, nini story ambazo zipo kiwanjani ambazo watu tunayapitia ambao wao hawajui. Au sio bwana? Picha linaanzia Morogoro pale, Morogoro Mkuyuni, au sio bwana? Ulisomea maeneo hayo hayo?
Nilianzia shule ya msingi Mkuyuni, nikaja nikahamishwa pale mwaka 2002, nikaja kusoma shule ya msingi ya Bungoni.
Okay.
Ya.
Dar es Salaam hiyo.
Ya, Dar es Salaam.
Kisa cha kutoka Morogoro kuja Ilala ilikuwa nini?
Kisa cha kutoka Morogoro kuja Ilala, babangu alifariki. Kwa hiyo alipofariki, kwa hiyo mimi nikawa katika maisha fulani kwamba bi mkuu mwenyewe alikuwa anitegemea mimi. Kwa hiyo baba zangu wakubwa wakahisi mimi sitaweza kusoma kutokana na mama anitegemea mimi, na kijijini nakuta mimi mdogo, lakini kwa kipindi mimi mamangu anaangalia mimi kutokana na mwingine zaidi ya mimi hapa. Kwa hiyo mimi nitoke, bi mkubwa ndo nimsaidie. Kwa hiyo akaona da, na kipindi yani mpaka bibi mkubwa ananiambia ukienda shule mimi nyumbani nitakuasili. Umeona bwana, lakini ukienda mtaani mimi nyumbani nitakula. Umeona bwana, kwa hiyo na mimi cha msingi ama kila nikikaa kwa nivuruga. Kwa mwisho wa picha baba zangu wakubwa inabidi wakakaa kikao, inabidi mimi wanihamishe pale, ndo nikaenda Dar es Salaam kuja kusoma tena.
Okay, hebu tuizungumze hiyo hiyo kwa sababu labda watu wengi natukuta hiyo, au sio bwana? Kutokana na maisha ambayo tumekulia nyumbani. So ulikuwa unaenda vipi wewe kwenda kufanya kazi wakati unasoma na ukiwa na umri mdogo? Ulikuwa unaenda kulima, kufanya kazi gani enzi hizo?
Mimi hapa nilikuwa kabla sijakuwa na chochote, nilikuwa nikitoka shule, ilikuwa siku za Alhamisi yani. Kwa kule watu wa Morogoro, kwa sababu Alhamisi, Ijumaa kuna gulio pale Mkuyuni. Kwa hiyo naona Alhamisi pale Watu wanatoka town, wanatoka kote wanapotoka, wanatoka Dodoma, wanatoka Iringa, wanakuja pale kuja kulala ili kwamba Ijumaa kwa mkaa kwenye gulio kununua mazao. Kwa hiyo pale mwisho wa picha nilikuwa nipo stendi, nilikuwa kwenda kama vile yani lugha nyepesi ama ni kuli, kama vile mbeba mizigo. Umeona bwana, kwa hiyo nilikuwa kama kuli nabeba mizigo afu nasaidia nyumbani.
Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo kwa maisha yangu, kwa hiyo na mwisho wa picha nilipopata riziki nikajiongeza kufanya biashara ndogo ndogo, maisha mengine yakaendelea.
Hapo tunazungumzia uko primary school hapo au sekondari?
Hapo nipo shule ya msingi.
Okay.
Nipo shule ya msingi.
Kama miaka mingapi hivi ulikuwa nayo yani au darasa la ngapi?
Da, sina kumbukumbu zaidi kutokana na maisha yenyewe niliyopitia, yani imechanganya mpaka siku nyingi, mpaka muda unakuwa unasahau na vitu vingine.
Ndio.
Kutokana na muda mwingine unakuwa vitu vingi yani tunavisahau kutokana na maisha yanavyokwenda.
Okay.
Sababu ilifika kipindi ni bado nipo mdogo, lakini nilijaribu kumwambia mama, da, katika maisha naona kama vile umri wangu ni mkubwa au sina maendeleo aina yoyote. Afu bibi mkubwa alicheka sana. Akasema wewe sio mkubwa. Ndio kwa sasa hivi una miaka kama 14.
Ndio naanza.
Umeona bwana, ndo unaanza. Kwa hiyo mimi nikahisi kwa maana mama mimi naweza nikapata maendeleo, kwa sababu maendeleo mama unapata kutokana wewe bado mdogo yani. Sema ndio kutoka maisha nilikuwa naishi kama vile mkubwa bado kumbe bado mdogo kutokana na majukumu yangu, nilikuwa na majukumu makubwa na umri mdogo. Yes.
Kwa ndio tukio ambalo mama yako alikuwa anaona bora ukafanye kazi yeye ale kuliko wewe uende shule, si ndio hivyo?
Yaani ifa kipindi unajua katika maisha sio watu wote. Kwa sisi watu wa vijijini ujue mama zetu au mabibi zetu sio wote. Yaani kuna baadhi wanaamini ni kama vile shule kama vile utumwa tu, unaona bwana? Ehe, yani kwa hiyo bora ni wewe uende shamba, muona bwana, ukalime, ajua wewe mtapata mazao, maisha yanaendelea, atakutuma machungwa ukauze katika gulio, yeye atapatikana mafuta taa kuliko kwenda shule.
Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo bi mkubwa nadhani aliamini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu wa kuamini waliamua kunihamisha pale nilipokuwa naishi.
Bi mkubwa alikuwa hajiwezi kabisa au ilikuwaje?
Alikuwa anajiweza lakini sio sana. Umeona bwana, alikuwa anajiweza lakini sio sana. Ni mtu alikuwa anapiga ale mishemishe zake lakini sio kiivo yani. Umeona bwana, kwa hiyo na mimi mwenyewe sasa kutokana na kile ningeangalia bi mkubwa hali yake nikiangalia na mimi mwenyewe japokuwa nipo mdogo nilikuwa naumia, afu mimi mtu wa kiume mimi kama mimi. Umeona bwana, kwa hiyo nikasema poa ama noma, itabidi nisaidie jahazi.
Kwa hiyo ukahakikisha kwamba bi mkubwa anapata mahitaji yake ndani ya umri wako uliokuwa nao kipindi hicho yani.
Yaani nilikuwa siwezi kumtimizia vitu vyote ninavyohitaji, lakini baadhi ya vitu nilikuwa na sababu ujue watu wa vijijini ana mambo mengi sana. Mafuta yanapaka mafuta nazi, cha msingi yani chakula kipatikana mafuta taa, umeona bwana, na chumvi kipatikana, maisha yanaendelea. Sababu mboga zilikuwa kibao kipindi hicho, sio kwa sasa hivi. Umeona bwana, yani mboga kibao kizunguka tu kuna nazi, kizunguka kuna hivi. Kama kuna baadhi ya vitu vya muhimu vinatakiwa kama sukari. Umeona bwana, ni kama vile mafuta taa, sababu mtu hawezi kukaagiza. Sababu unaweza kukaa ndani safu umeingia utaona vipi kama upo giza.
Kwa hiyo ulitumia muda mwingi kuwepo sokoni Gurio kuliko shuleni kwenye umri ambao wa mwisho mwisho, si ndio manake?
Ya muda mwingi nilikuwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo baada ya kuwa stendi sana watu kunijua sana, kwa mwisho wa picha nikawa tena sio kuli tena, nikaingia katika kazi za madaladala.
Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo nikawa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na gari anaitwa Ramadhani. Umeona bwana, Ramadhani alikuwa na Kenta AMG. Umeona kipindi kile Morogoro ilikuwa na kama unavyoona SouthAfrica hapa. Johannesburg kuna GP, sijui ukienda wapi kuna nini ya Mpumalanga inaonesha. Kwa hiyo zamani Morogoro, gari ya Morogoro ni ukiona MG ujue Morogoro, ukiona sio sehemu fulani ujue Dar es Salaam, ukiona sehemu fulani ujue Tanga. Ambapo zamani mambo yalikuwepo, sasa hivi hakuna. Yaani gari za kugonga pale lakini ujue gari ya wapi, tena namba ya wapi, unajua ile. Kwa hiyo zamani kuna mwanangu alinichukua anaitwa Ramadhani, alikuwa na Kenta moja hivi ambayo ilikuwa inakwenda Mvua Morogoro mjini. Kwa hiyo yule mwanangu ile gari ikabidhiwa yeye. Kwa hiyo akatafuta dereva na yeye akawa kama konda, kwa hiyo inabidi anichukue mimi kama konda msaidizi. Lakini kwa dogo janja. Umeona bwana, kwa mwisho wa picha nikachukuliwa kama konda msaidizi. Kwa hiyo safari ya magari ikaanzia pale yani.
Okay.
Umeona bwana, kwa pale nikafanya kazi katika magari, akaja akatoka jamaa mmoja
Kwa hiyo gari inatoka hapo Mkuyuni inaenda huko wapi? Huko Mkufya?
inatoka Morogoro mjini inakwenda Mvua.
Okay. Okay. Oh, Mvua.
Mvua. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa kwetu Mkuyuni. Kwa hiyo jamaa kutoka Morogoro mjini akifika pale Mkuyuni lazima nichukue mimi, anichukue bwana dogo twende. Kwa hiyo maana kule kisha pale Mkuyuni, ama ndio tunapita ile pale ile nani, umeona bwana, sio Nige, sio Msalabani, sio Kangazi, na ingia zetu. Unajua ile mpaka Mvua, sababu Mvua soko lao lilikuwa Jumatano. Umeona bwana, kwa na gulio lao siku ya Jumatano pale. Kwa hiyo ilikuwa Alhamisi. Kwa hiyo maana si Jumatano tukifika pale, Alhamisi ndio soko lao pale, ndio gulio lao pale Mvua. Watu wakishafanya mambo yao tunapakia watu tunakuja zetu wapi? Kuja kwa zetu Mkuyuni.
Umeona bwana, wao ndio kutoka mjini sababu Mkuyuni soko lao lilikuwa Ijumaa na Jumamosi iko Mtamba. Umeona bwana, Jumapili soko tena Mkuyuni, Jumanne kwa soko Kiroka pale. Umeona bwana, Kiroka Soweto yani. Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo na maana sio kuna cheza na magulio yani. Ya vitu kama hivyo.
Oh, yani magulio alipo na nyinyi ndio mnapoelekea huko huko yani kwa sababu ya population ya watu.
Ya yani kutoka na kwenye magulio ndio kwenye watu wengi, sababu watu watoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa Jumanne ilikuwa Kiroka pale Soweto, ilikuwa Ijumaa ni Mkuyuni, ilikuwa Jumamosi Mtamba, Jumapili tena Mkuyuni. Umeona bwana, ilikuwa Alhamisi ilikuwa ni na nini Mvua. Umeona bwana, ilikuwa na Dutumi. Sema sasa Dutumi sikubahatika kwenda. Umeona kwa kipindi hicho ambapo ninafanya kazi katika gari ya mshikaji wangu. Kwa hiyo nikuja kwenda kwa Dutumi wapi? Baani siku zingine tena. Ya vitu kama hivyo.
Kutoka Ughaibuni.
Kwa hiyo hizi mishemishe zote anazoniambia bado ulikuwa unasoma pale Morogoro au bado ulikuwa shule ushaacha kabisa ushamaliza?
Yaani pale nilikuwa nasoma, umeona bwana, sema nilikuwa nahudhuria sana sehemu za kazi kuliko sehemu ya shule. Nyumbani si nilikuwa ndo msaada wao. Kwa hiyo walikuwa naamini sana sehemu ya utafutaji kuliko sehemu ya kusoma. Umeona bwana? Ehe, kwa sababu hata sometime unakuta nyumbani mimi nikija na chochote watu wanakuwa na fly. Kwa hiyo nikaenda shule, maana ndio nakwenda shule lakini sihudhurii sana shule kama ninavyohudhuria mtaani kwenda kutafuta riziki. Umeona bwana, kwa hiyo nikafanya sana kazi. Yaani mimi Morogoro kwa kifupi, yani kwamba sehemu nyingi nimefika sababu ya magari. Sio Nyandira, sijui Kododo, sijui Mgeta, sijui Kisaki, sijui Gomero, sijui Kiroka, Mlengolengo, Bigwa, Mgolole, kwa mzee Kadondoka, umeona bwana, kote huko unajua bwana.
Oya wanangu wa Moro kwanza mpo pande mnazisikia hizo. Ehe.
Ya, kwa hiyo sehemu kibao nimefika sababu ya magari. Kwa hiyo napajua sijui Nyange, sijui Uamini, umeona bwana, sijui Bigwa, sijui uko Mgolole, umeona bwana, Kifindike mpaka Tawa. Kwa hiyo kote mimi nimefika sababu ya magari, umeona bwana.
Okay.
Na hiyo nakwambia mwenyewe nipo mdogo yani. Maana kuna vitu mimi nikikwambia kwa sababu bwana, mbona unaonekana mdogo afu vitu unavyosema va kitambo.
Yeah.
Kutoka naanza kutafuta pesa kabla umri wangu.
Sawa sawa.
Umeona ni umri wa shule mimi nilipo mtaani. Kwa hiyo naanza kutubu yani kabla umri wa kutubu bado. Umeona bwana, kwa hiyo nipo katika hali ya kutafuta riziki. Kwa hiyo sehemu kibao na watu kibao Morogoro kitambo hiyo yani. Watu kibao wananijua na kitambo liko pwani tunafanya kazi sio mpaka kama sasa hivi yani. Sio baada ya vitu vingi mapikipiki yameingia, sio nini yameingia. Zamani nafanya kazi tunalibana mingo, umeona bwana, tunafinjana vioo. Umeona bwana, umezingua, sio umemharibia mtu time nyingi, mtu anakumind, unajua ile. So sasa hivi ni zamani bwana, tembea tembea. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikafanya sana kazi. Kwa hiyo mwisho wa picha ndugu zangu akasema bwana hapana, inabidi nije Dar. Kwa hiyo nikatoka mji kasoro.
Subiri kwanza, kabla hujatoka nataka uniambie jamii, yani watu wa kawaida, ni familia, kukuona wewe ndani ya umri mdogo masokoni na kwenye daladala ilikuwa sio jambo geni, ilikuwa sio jambo ambalo linawashangaza au ilikuwa ni jambo tu la kawaida kwa sababu labda watoto wengi walikuwa kwenye mazingira hayo?
Kwa kule Morogoro nilikuwa naishi ilikuwa kwamba jambo la kawaida. Sema sasa kwa baadhi ya ndugu zangu ambao walikuwa Dar wakaona bwana Dar sio poa. Umeona bwana, huyu bwana itabidi afanye mpango pale atoke kwa sababu atapotea. Na baadhi ya ndugu zangu wengine walinikataa kwa sababu kashakuwa muuni. Kumbe mimi nilikuwa sio muuni. Kwa hiyo kulikuwa na watu walikuwa nahisi mimi natumia haba vilevi tofauti ama uvutaji tofauti, lakini sijawahi mpaka dakika nipo SouthAfrica, lakini sijawahi kutumia kilevi tena chochote wala uvutaji wa yani chochote kile sijawahi mpaka dakika hii. Kwa hiyo baadhi ya ndugu zangu kwa kule Morogoro akaona poa, sema ndugu zangu wa Dar es Salaam akaona bwana hapana, huyu jamaa inabidi tumhamishe aje hapa. Kwa hiyo baadhi ya ndugu zangu akasema hapana, huyu asije kutokana muuni. Lakini babangu mkubwa Mwenyezi Mungu amrehemu alijitolea akasema bwana hapana, hatuwezi kumwacha yule apotee sababu babake yeye kashafariki, si ndo baba zake. Kwa hiyo inabidi tumchukue aje Dar. Kwa hiyo mimi nikachukuliwa nikaja Dar. Kwa hiyo nakuja Dar pale ija tena kusoma, lakini nikasielewi kutokana na mazingira yangu, nishajua pia maisha shaniingia. Kwa hiyo nilikuwa nasoma, lakini yani kwanza mimi nilikuwa nipo shule ya msingi, conductor mimi alikuwa hawezi kuniacha. Kwa sababu mcheza gari sinajua. Unajua yeye sometimes kibongo bongo ya makondo wanafunzi watosha. Unajua? Kwa hiyo mimi najua ni atafanya kimya aje atanichukua watu yani.
Sawa.
So mimi najua kudandia gari, mcheza gari najua, alafu kwa sababu nimevaa uniform, dogo utaumia. Afu kumbe ajui mimi najua kuliko hata yeye. Lakini mwisho picha tena nikaona da, si Simba si Yanga, nikaja na sielewi kutokana na maisha shaniingia. Mwisho picha bini nikachekecha yani. Ngoja tena Morogoro.
Okay.
Mwana bwana, ngoja tena Morogoro nikaendelea.
Kwa yani pale haukumaliza shule yani pale.
Yaani kwa kifupi pale nikasoma shule ya saa 6. Mwana bwana nikamua shule yenyewe kana sio poa, nikaamua kuachana nayo una bwana. Kwa hiyo kuachana nayo, kwa hiyo nyumbani sasa nitaishi vipi wakati shule siendi? Na siwezi kusagala. Umeona bwana, sababu watu tunajua nao ni wanafunzi wenzangu na watu tunacheza nao maeneo pale Ilala. Kwa hiyo siwezi kwenda kuishi nao, ndugu zangu wataniona afu itakuwa vita. Kwa hiyo inabidi nirudi tena wapi? Nirudi tena Morogoro tena, umeona bwana. Kwa hiyo kurudi Morogoro, nikakaa hata Morogoro na kutafuta maisha.
Akatokea mtu akasema, bwana wewe sababu uishi Dar es Salaam, kwani usiangalie maisha Dar es Salaam? Kwa hiyo mimi sasa nikatoka zangu pale,
Huyo mtu ni nani? Yani ulikutana naye tu mtaani au mtu ambaye mlikuwa mnafahamiana?
mtu ambaye alikuwa anafahamiana naye, lakini yeye alikuwa anaishi zake Dar.
Okay.
Sema yeye kwao ni Morogoro. Akaja, nakumbuka siku ni kwa Mwembe Songo, akanipa information ya kule. Kweli mimi sana natoka zangu Mwembe Songo na kwenda Mkuyuni, yani kumwaga bi mkubwa, mimi nataka zangu wapi zangu da, lakini sio kwa sababu ya kusoma tena, ama kwa sababu ya maisha tena.
Pambana.
Kwa hiyo kweli mkubwa akasema kama unaamua kwenda sasa utafikia wapi? Ndugu zako unao kule, lakini sasa huko kutoka na ulishazingua before. Kwa hiyo ukienda ufika kupokea. Mimi nikasema mimi mwenyewe siwezi kwenda tena kule kwa sababu yule babangu mkubwa alikuwa anaishi naye kwanza kashafariki. Japokuwa ndugu zangu wengine wapo, lakini siwezi kwenda kuishi kwao kwa sababu kuna mambo mengi sana niliyasikia zamani. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi inabidi niende kama vile kutafuta maisha. Sema kuna mtu ameniambia pale ataweza akanisaidia. Akasema hapo kweli Mungu si Asumani kipindi kile Amistale ambao Babu Tale pale pale kwa kulikuwa na itima nakumbuka. Umeona bwana? Kwa hiyo nadhani kwa kama Babu Tale kwa Morogoro pale Mkuyuni sehemu moja inaitwa Nemele ndio kwao yule Amistale ambao ndio Babu Tale.
Wao Morogoro au Magomeni? Okay.
Unaona bwana? Ndio kwao kulikuwa na itima. Kwa hiyo katika itima alikuja yule Amistale, alikuja marehemu Abdu, umeona bwana, alikuja pale, alikuja familia nzima. Kwa hiyo baada ya itima ilivyoisha sasa wale wakarudi za Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja kuitwa Snake Boy. Watu wa Mkune wanamjua Snake Boy. Unaona bwana, yupo pale Mkune anapiga debe. Ule Snake gari hivyo kina Babu Tale Kent alikuwa inatoka kule kwao pale Mkuni, wakasimama wakanunua mazao, mananasi, sio machungwa, sio madalanzi, umeona bwana. Kwa hiyo kununua pale yule Snake akaniombea lift yani. Bwana wewe dogo janja anaenda wapi? Anaenda Kisidade.
Okay.
Umeona bwana, kila mmoja kama Sidade, unaona bwana, wako zake Sidade, unaona bwana.
Eh.
Bwana Sidade anapajua kama Sidade anapajua.
Ah.
Anapajua sababu yeye kashasoma sasa dogo janja sema anakwenda kuangalia nini life yani. Basi poa, kwa mimi na kibegi changu nikajipanga katika Kenta.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na familia ya Babu Tale pale, wale na Shamika Kagera pale.
Okay.
Kwa Kagera sasa nikawa na namba ambayo jamaa sasa ukifika mimi nitakusaidia.
Dua.
Kwa mwisho wa picha nikafika pale kuna kibanda cha simu vile za zamani zile bwana.
Zamani. Eh.
Kwa mimi pale nikaona bwana kani nipigie simu yani. Sasa sisi nipe 300 na 300 si 150 unaona bwana. Kwa hiyo nikamgea akanipa nikaongea na simu. Akasema bwana mimi nipo hapa Kagera hapa. Akasema da mwanangu da mimi bwana hapo nimetoka nimepishana kuja Morogoro. Kwa pale kama vile nimeingia cha kike. Umeona bwana, kwa hiyo mimi nishafika zangu da afu ipo Morogoro.
Morogoro.
Afu mimi nikuja pale mimi na yani na hela kula sina na ya kurudia wala nini. Kwa akasema sema nini? Nenda Manchester Argentina hapo. Kwa hiyo mimi nakumbuka nikaenda Manchester Argentina pale. Akasema pale ni mzee mmoja kuitwa Jeba. Aendesha guta ni. Kwa hiyo pale nikamuuzia mmoja kuitwa Jeba. Ule Jeba nikamwambia mwanangu Jeba, kwa jamaa mmoja kuitwa Saidi. Umeona bwana atoka Mwembe Songo. Mwana jamaa nimekwambia sasa hivi mganga ipo Mwembe Songo, hata Mwembe Songo sasa wanamjua ndo Saidi, unaona bwana. Kwa hiyo yule Jeba yule akasema Saidi bwana namjua hapa kwa fafa biashara zake kitambo hapa uza nguo nisema leo wewe katoka Morogoro. Kwa hiyo ndugu yangu mimi ndugu yake, kwa hiyo yule jamaa yule akanisaidia kama ndugu yake nani? Ndugu yake Saidi. Kwa hiyo huu tukaenda Manzese, jamaa akapapa Manzese kuna kituo cha polisi nyuma pale kama na Tandale pale.
Okay.
Pale nyumba moja ya udongo sasa mpaka kesho ipo. Jamaa kwa nyumba nyuma ndo walipanga mule. Kwa hiyo jamaa akanichukua mpaka pale, kufika pale kuna washikaji kama sita. Kwaona yeye mwenyewe wa saba na mimi nikawa wa nane.
Hiyo kwenye geto moja hiyo.
Kwenye geto moja yani unaona kama mtu nane. Kwa hiyo pale akaamba bwana huyu hapa dogo anatokea hapa toka Morogoro.
Eh.
Sema ndugu yake fulani anatokea Mwembe Songo. Sema udogo mdogo wa Mkuyuni. Kwa hiyo na mimi mwenyewe wa Mkuyuni, yule Jeba mwenyewe kumbe wa Mkuyuni.
Huyu ni okay.
Hasa mimi katika begi langu nilikuwa na albamu ya picha.
Okay.
Kwa hiyo picha nikazitoa nikatoa nguo, albamu ya picha tuangalie. Katika kuangalia katika ya picha akamkuta picha babake mdogo yule jamaa.
Ujeba huyo.
Yule Jeba yule yupo ambaye Argentina. Akasema unamjua? Nikamwambia huyu bwana kamuoa mamangu mdogo. Ah, mimi babangu mdogo huyu.
Eh.
Kwa hiyo mcheza sasa ikasa jamaa akachukua mimi kama ndugu yake.
Ndugu yake tena.
Ndio akasema kwani wewe umekuja hapa kwa sababu zipi?
Eh.
Ndio jamaa anza kuniuliza bada.
Tulia maelezo.
Mimi nimekuja hapa kuangalia hii kuangalia maisha, umeona bwana.
Eh.
Mimi lakini kwa nimesoma Ilala sema mshapita nkarudi zangu wapi mji Kasoko. Kwa nimekuja sasa hivi kwa sababu kuangalia maisha. Kwa sikuja sababu ya ndugu aina yote. Lakini ndugu mimi ninao hapa. Sema si wafuati. Kwa mimi nakaza mpaka nijue mwisho wake inakuwaje. Baka sasa basi okay. Plan zako ni nini? Nikamwambia mwanangu mimi sina plan aina yoyote.
Yaani hapo anakuuliza plani wewe yani.
Yani plan mimi nimemkuta kwa plan zangu ni nini? Unajua katika maisha uwe na plan. Kama umetoka ndio mji Kasolo ndio umekuja zako lakini una plan gani? Umeona bwana? Nikada mimi plan yangu kuangalia maisha. Kwa hiyo mwisho wa picha tuangalie maisha yanakwenda vipi. Akasema je, unaweza kufanya kazi gani yani? Nikamwambia mimi kibongo bongo yani nyumbani Morogoro kwa kazi katika magari. Lakini mimi nishafika sababu nishafika hapa Sidade sina cha kuchagua. Mimi nafanya chochote.
Nafanya mimi chochote. Akasema poa basi wewe unajua una marafiki zako unaweza kwenda kuwatimbia hapa kujua mbili tatu. Mimi nikaamba nangu watu kwa washikaji wapo ambao ni kwa wasomana, wasema ngoja nikaangalie itakuwaje. Kwa mwisho wa picha kulikuwa na ndugu yangu mmoja alikopo zake Magono hospitali pale kwa Ramadhani Mahmudu, alikuwa anauza magazeti pale Kota pale.
Nataka niwaeleze washikaji kitu kimoja, kama wananifuatilia au wanisikilizi vizuri. Karimu kama unaweza ukafuatiliza mlolongo wake anavyoongea kuanzia Morogoro, since life ilivyoanza pale masokoni, akaenda kwenye magari. Angalia na watu waliokuwa wanawasiliana nao Dar es Salaam wanaoendesha maguta yale makokoteni kubeba mizigo, alafu anampigia mtu mwingine anauza magazeti. Unaweza ukaangalia ile generation ya watu ambao anawatafuta ni maisha gani walikuwa wanakuwa nayo. Anyway, this is motivation story kwako mwanangu, au sio bwana?
Kutoka Ughaibuni.
Kwa hiyo Ramadhani nikutana naye ambao ni kakangu mtu bangu mkubwa, nikamfuata, bwana, mimi bwana nimetoka zangu Morogoro, nipo kwa washikaji geto, sijakuja kumsumbua mtu aina yote. Sema nini? Mimi nataka nifanye chochote hapa Bongo. Akasema la, wewe unaweza kufanya nini? Kama mimi chochote kile. Kwa hiyo mwisho picha jamaa nikamwambia vipi? Kama inawezekana wewe mimi niazime shilingi 1000 yani. Mwana bwana azime shilingi 1000. Jamaa akasema ndugu yangu kabisa. Akasema 1000 utanipa lini 1000 yangu? Mimi nitakulipa plani zako, nikamwambia plani zako kama uze maji baridi, niuze maji baridi. Umeona bwana, baridi bei gani? Akasema mfuko wa kitambo mfuko wa shilingi 800. Umeona bwana, ya packet ile pale kwa na penguni nini hiyo zamani, bwana maji ya packet yale bwana.
Ya, paki ya gold.
Ehe, kwa hiyo jamaa kweli akanasema mimi pesa ni jamaa nilipokaa nao magetoni kule wale geto kwa katika watu 8 wale, jamaa akasema mimi nakupa ndoo. Umeona bwana, ndoo ambayo kuweka maji, unaona bwana. Kwa hiyo kweli nikaanza kesho yake nikafanya kutembea pale Jangwani. Kitambo kulikuwa na mafuso nini Jangwani, unaona bwana, kwa nikanunua maji nikatimba Jangwani. Timba Jangwani nikanakimbiza maji nauza shilingi 50 50, unaona bwana. Nilikuwa na maji shilingi 30 moja. Mimi nauza shilingi 50 na faida shilingi 20. Wale maji moja na faida shilingi 20, umeona bwana. Kwa hiyo nikawa nauza maji Jangwani, nilikuwa na shesha kusema kweli. Kutokana na mimi mwenyewe ndio mimi ndo baba, mimi ndo mama. Umeona bwana, kutokana pale Bongo jamaa amesaidia sehemu ya kulala, sio sehemu ya kula. Kwa hiyo kula najitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo inabidi mimi nisheshe nipate kula. Kwa hiyo mwisho picha mimi nikanauza maji pale, umeona bwana nikipata. Kwa hiyo nilikuwa nauza maji Jangwani. Lakini mimi na Manzese, yani na maji sema na Tandale, yani sema ni Argentina. Kwa hiyo mimi nikishamaliza maji nini ndio yangu na kihifadhi. Kwa hiyo naenda kula wapi? Na kula Argentina. Kwa hiyo maisha nimekimbiza nimekimbiza. Sasa kuna dada mmoja anapouza maji pale, yule dada simkumbuki, aitwa jina lake aitwa Adija yule dada. Sema nikimwona simkumbuki sababu muda mrefu, unaona bwana. Dada siku moja akawa amekaa chini na mimi ananiuliza, bwana maelezo, unaona bwana, wewe unatokea wapi?
Anakuchukulia maelezo yeye.
Unaitwa nani? Kama naitwa Karimu. Unatoka wapi? Kama natoka Morogoro. Morogoro mimi nakuona wewe unajua unakimbiza sana. Sababu dada yule nilikuwa namuungisha maji kununua. Unakimbiza sana. Je, naweza nikupa maji mengine makubwa, madogo, juisi na nini, umeona bwana? Ukuuza afu unakuwa unaletea. Mimi nikamwambia no, ama no, dada duka lao lilikuwa pale maeneo karibu ya kwa Macheni pale, Magomeni pale, unaona bwana? Kwa hiyo nikamwambia kwa dada yule akanidhamini. Sasa kunidhamini kata kufanya kazi, Mungu alivyokuwa ajabu, imeenda ina ngakaza ngakaza. Sasa kuna kipindi mvua zilikuwa zinanyesha sana. Kwa maji ilikuwa hauziki yani, unaona bwana, sababu baridi kali, unajua Bongo tukibao tuna bilifungili, unaona bwana. Ehe, kwa hiyo mwisho wa picha, kwa hiyo maji yakauziki, tabidi nimfuate jamaa wa magazeti, lakini lake nishamrudishia kitambo. Akasema sikiliza, ujue mimi nauza maji, nauza magazeti hapa. Lakini magazeti mengi ambayo yanatembea sana, unajua watu wanapenda magazeti ya mchana, da leo na alasiri. Umeona bwana? Kwa hiyo kama vipi, ingia kwenye magazeti. Kwa hiyo sasa nikaacha maji nikawa katika magazeti ya mvua, kwa sababu ya mvua.
Kwa sababu ya season ya mvua.
Kwa hiyo jamaa akawanipa magazeti. Yeye kule katika sehemu ya magazeti yeye ndo anajulikana, mimi sijulikani. Kwa hiyo yeye anachukua, mimi nachukua magazeti kutoka kwake yeye. Kwa hiyo sometimes anipasua labda magazeti fulani, kiasi fulani, magazeti fulani, sema magazeti faida yake ni ndogo sana. Kwa hiyo inabidi ni usheshe sana ili upate riziki kubwa. Kwa hiyo mimi kutoka riziki yangu ndogo, kwa hiyo inabidi kuna dada mmoja ipo Magomeni nzile, nilikuwa nikuacha oda makoko yani. Sababu kipato changu kidogo, kwa naogopa kutumia kwa sana kutoka na hela itakuwa sina ambayo ninachokihifadhi hakuna, kwa ni kiume naye atanisaidia. Siku ya siku Mungu si Asumani, kulikuwa na dereva akaniona katika roboti. Sasa ambayo yule dereva alikuwa ni dereva wa daladala, gari yake iliandikwa Sinza Kariakoo inapitia Tandale Uzuri. Kwa hiyo yule dereva alivyoniona jina alisahau. Akasema dogo. Sasa mimi alivyoita dogo, mimi nikamwambia jamaa anataka nini magazeti. Kwa hiyo mimi nikamkimbizia. Mkimbizia akasema ah, unanikumbuka? Kwa hiyo jamaa kumbe alikujaga Mkuyuni, alikujaga gari miaka ya zamani. Mimi nimpa bwana, nikamwambia bwana fresh, akasema bwana hapa gari haiwezi kuibiwa, nikamwambia hapa ulinzi tu. Ulinzi tosha, ni weka hapo unajua. Kwa hiyo jamaa yule kile kitu kumbe Alikikumbuka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishamsahau kuja da jamaa mimi akanikumbuka pale. Kunikumbuka sasa utanikumbuka mimi? Nikamwambia mimi nishakusahau. Akaniambia hivi na hivi, nikamwambia ah poa. Kidogo taa zimeruhusu. Taa zimeruhusu, akasema vipi? Nisubirie ng'ambo ya pili mimi nakwenda huku narudi. Kwa sababu mimi nikawa naitolea macho ile gari inapita gari nikashinda kuikariri namba ili kwa chapu kwa haraka. Mwana bwana, kwa kweli mwisho wa picha ikawa katika hali fulani ambao watu wana gari kipita, mimi naangalia gari gani, gari kipita naangalia gari kidogo, gari nikaiona. Kuiona mimi na magazeti kumbuka hapo. Mwana bwana, gari ilivyoiona jamaa akasema ingia kwenye gari, jamaa anarudi zake. Ingia mpaka kale mimi na magazeti yangu mpaka Kariakoo nishakunja. Huu mpaka Kariakoo pale.
Yaani ulikuwa uko tayari kwa kila kitu.
Kila kitu nishakunja sababu sasa mwana jamaa mtu wa magari, afu na mwenyewe nilipotokea Morogoro mtu wa magari. Yule jamaa sasa ananichukulia maelezo, yani abiria shashuka hapo mimi na yule dereva na conductor yake. Sasa dogo bwana, vipi umekuja lini? Kada mimi nimekuja hapa lakini nimekuanza maji baridi, nimeacha sasa nauza magazeti. Jamaa akaniuliza, je, wewe unaona vipi jinsi biashara unazofanya? Nikamwambia kwa sababu mimi hapa Dar es Salaam mimi watu wanijui kwa mambo ya magari. Kwa kama watu wanijui kwa hiyo siwezi, sina mtu wa kumfuata. Na wewe unajua mambo yangu ya magari. Jamaa akasema sikiliza, umeona huyu conductor huyu? Huyu conductor hii gari ndio yako? Gari ya kwao. Kwa hiyo ngoja conductor tuongee naye vizuri jinsi gani anaweza kukusaidia sababu wewe upajui. Kwa hiyo mwisho wa picha itakuwaje? Mimi nikamwambia hamna noma, wewe mwite conductor tuongee naye. Konda akaitwa yule. Kuitwa konda bwana, konda alikuwa anaitwa Isa. Isa bwana hapa anaitwa Karimu, mtoto wa Mkuyuni. Huyo jamaa alivyonisikia mimi ninavyoongea, huyo jamaa naye mtu wa Morogoro, naye kama vile akaongesha mimi Kiluguru. Akasema, "Ya, Karimu, mimi kawe nakujua ujue." Nikamwambia ndo mimi. Karimu mtoto wa mama Karimu alikuwa kule Kinole. Nikamwambia ndo mimi. Ya, umekuja huku? Nikamwambia mimi nimekuja, umeona bwana, hata kuja angalia maisha. Akasema mtoto yule jamaa kumbe mimi nilipo kitambo nipo stand, yeye alikuwa ni boya hata mambo magari hayupo, unajua ile. Kwa kumbe alikuwa ananiona. Akasema da, mtoto yule mgaigai wewe. Nilikuwa nakuonaga kule Mkuyuni ala mtoto yule wewe balaa wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana ndio mimi, unaona bwana? Nimekuja. Akasema da, ayo mimi kikona mimi sikuamini. Wewe si mtoto mbale muwe, si wewe mtoto wa Mford. Nikamwambia ndio mimi, unaona bwana? Akasema da, nimefurahi kinoma. Yaani nimefurahi. Kwa hiyo hizo nini? Nikamwambia da, mimi bwana nimekuja, huyu ndio ulikuwa unajuana naye. Kwa hiyo huyu akasema nikuite wewe hivi na hivi. Akasema ya, mimi ninavyokujua bwana nimekupitisha. Sema sababu njia huku sijui. Itabidi sasa tunakuwa wote hapa katika gari, magazeti rudisha hayo, unaona bwana. Kwa hiyo mimi nikasema no, ama no mama, umeona bwana? Nilikuwa yule jamaa sasa nikanikubali. Kwa hiyo magazeti, kwa sababu magazeti sio mandazi kusema.
Yaani mwanangu kwa kifupi sivili vita yani.
Yani ile pia jamaa kanikubali sababu mimi nimeanza kazi ya magari, yeye magari ya magari alikuwa afanyi, sababu sema alikuwa anijui. Umenipata bwana? Alikuwa anijui. Kwa hivyo na mimi Dar es Salaam sasa akaona mzigo magazeti ukapotea njia, huyu jamaa mtu wa magari. Kwa hiyo mimi kanipitisha. Alafu dereva alikuwa ananipenda kutokana si mtu ambaye ananijua shughuli zangu ni nini. Kwa hiyo sasa muda ule ule akasema sikiliza, magazeti tia hapa. Twenzetu gari nakumbuka kwa Sinza kali yako kupita Tandale Uzuri.
Hapo magazeti ukayapigilia wapi sasa?
Magazeti nikapigilia, jamaa akasema ngoja tuyapigilie huko tutaulisha baadaye, nikamwambia poa. Kwa hiyo issue imeanza pale. Jamaa mimi pale gari ilivyojaza pale nikakasti bench sita wanafunzi ile pale. Kama nilikuwa dogo janja unajua ile nikakasti bench. Kasti bench yule jamaa dereva ule akafika Tandale pale sehemu moja tu Yemen akashuka. Kushuka yule conductor sasa mbona wachukua nauli ndio akakunye steering. Kwa hiyo mimi sasa kama vile ndo nafundishwa ani kwani kwa conductor ani kwani kujua vituo sababu mimi nilikuwa conductor kitambo. Kama kwa Dar es Salaam sije kwa conductor. Umeona bwana? Kwa hiyo kama vile kujua vituo na kujua mazingira kule. Kwa hiyo kitambo ile Tandale ujue ile Tandale ilikuwa 2004, Tandale ilikuwa Norman. Umeona bwana kwamba Tandale kuna yani wauni yani umeona bwana. Kwa hiyo mimi nikifungua mlango nakumbuka jamaa alishuka Yemen pale. Ndio conductor akaingia kwenye mskani, mimi nikawa nipo mlangoni. Kwa hiyo jamaa yule conductor anasema sema chama wa chama, sema kwa Mtogole bwana, kwa Mtogole. Bwana sema sijui shule, sema City Corner unajua ile. Kwa goma linageuka, mimi nachukua abiria unajua. Sasa mwisho wa picha kama nika kama wiki sababu njia si nishaanza kuikariri baadhi ya vituo unajua ile. Kwa hiyo dereva sasa ni yake kwa sababu dereva ndio kwa mwanangu mimi. Kwa hiyo ni yake mimi nijue vituo ili nisaidiane zamu na ule conductor wa ile gari.
Kutoka Ughaibuni.
Wiki ijayo kwenye Kutoka Ughaibuni.
Wa gari ambao mwenye bosi ambao yule mdogo wake kabisa ndugu yake. Kwa hiyo na yule jamaa alikuwa apate chochote akifanya kazi na conductor wa gari ambao kwa hiyo mimi alikuwa na force mimi nijue kazi fast ili nipokelezane naye kufanya kazi. Kwa hiyo siku tatu yeye, siku tatu mimi.